Shukrani sana. Kiswahili hoye! Kiswahili safi.
Safi.
Naomba kelele moja kwa Kiswahili chake, kelele ya pili kwa BAKITA wake,
Wewe.
kelele ya tatu kwa washiriki wake.
Wewe.
Hapo raha kidogo. Kimsingi kuteleza sio kuanguka, na hasa sio kifimbo cheza, lakini kwa sababu tuko kwenye mkutano wa idhaa na tumechanganyika wataalamu bobezi wa Kiswahili kama tulivyosikia walimu wetu hapa, maprofesa, waandamizi kutoka BAKITA, waandishi nguli na watu mbalimbali, lakini kuna wengine ndio bado wanaanza kujifunza. Kwa hiyo nashukuru kwa fursa hii, kwa maana tangu jana nilijipa na baadaye nikapewa jukumu la kupitia maneno mbalimbali ambayo yanatokana na mijadala yetu hapa, lakini inaelekea tunapokuwa tunajadili yale maneno tunayasema kwa Kiingereza, labda kuashiria kwamba tumekisahau Kiswahili chake au hatukijui au vipi. Kwa hiyo nimekuwa mimi nikianukua hapa kila wakati. Ndio hayo sasa nataka tuyapitie kidogo, alafu tuyaseme kwa Kiswahili chake. Mtu mmoja akasema jana, katika hilo juno ambalo nimechapisha, aliishia hivyo, katika hilo juno. Sasa juno bila shaka si Kiswahili. Kiswahili juno tunasemaje? Tuseme kwa pamoja, Kiswahili juno tunasemaje? Jarida. Jarida. Alafu katika mazungumzo jana mtu mmoja akazungumza neno saluni. Mfano labda unakwenda saluni, alikuwa anatolea mfano. Unakwenda saluni kuweka nywele sawa. Sasa saluni tunasemaje kwa Kiswahili? Saluni kwa Kiswahili tunahitaji jamani? Chega. Chega. Unapokwenda kusawazisha nywele kwa wanaume, lakini kina mama ndo mashuhuri katika jambo hili, huwa mnakwenda kwenye mambo mbalimbali kule, mnakuwa mseme nakwenda zangu chegani. Usiseme nakwenda saluni, kwa sababu Kiswahili tunacho. Kwa hiyo na ndio maana wakati tunafanya vipindi kule Radio 1, katibu wetu mtendaji Bi Consolata Mushi, kwa sababu ilikuwa kila akija studio tukikutana naye Jumamosi, tunamkuta huku kichwani nywele zake zimekuja kwa mitindo tofauti tofauti. Kwa hiyo tukambatiza lakabu ile AKA. AKA maana yake lakabu kwa Kiswahili, yaani jina ambalo ni maarufu. Kwa hiyo tukampachika jina tukamuita Mama wa Chegani kwa tabia yake ya kutengeneza tengeneza mitindo tofauti ya nywele anapokwenda huko Chegani. Lakini kuna neno live, ili maarufu tu, ni mbashara au mubashara. Lakini kumesikia hapa kuna neno online. Sasa online sisi tunasemaje? Online ni mkondoni. Mkondoni. Kwa hiyo kama una idhaa yako inarusha matangazo mkondoni, basi ndio itakuwa uite Mbeya Mkondoni mfano. Sio Mbeya online, Mbeya Mkondoni. Na mkianza kuyatumia hayo ndio tutajua kweli kongamano letu la siku 5 limeleta tija, au vipi? Naam. Kwa hiyo nadhani tuko mkondoni pamoja, eh? Lakini nikasikia mtu anasema bana, sasa natakiwa kuchati. Wakati siku moja na chati na mtu, kuchati ni maarufu, ni kupiga soga. Na ile group chatting kwa maana zile za WhatsApp, ndio maana tunaita makundi sogozi, kwa ajili ya kusogoa na kupiga soga mbalimbali. Tuko pamoja, eh? Lakini hapa niliposimama hapa, baada ya kutembea nikasimama hapa kama alivyotuelekeza mwalimu wetu Profesa Madumulo. Hili hapa linaitwaje? Nimesikia jana watu wanasema podium. Kwa Kiswahili ni nini? Mimbari. Mimbari, eh?
Mimbari si ya madhabahuni. Hichi kinaitwa kiriri. Kiriri. Kwa hiyo kiriri, hata mimbari inakuja au kizimba wengine wanasema. Kwa hiyo podium, usisemi podium, sema kiriri. Lakini nimesikia riski, nadhani wale watu wetu wa mikopo wale wa UTT. Kwa hiyo riski tunajua kwamba ni majanga. Alafu nikasikia neno zero balance. Nadhani mshereheshaji alimwambia yule dada yetu akanunue kamusi ili ajifunze funze. Maana yeye ndo alikomesha hapo. Nikasikia zero balance, hilo ni salio, maana yake ni hakuna salio, si ndio? Mtu kama unaongeza unless bwana, sasa ile unless ni tunasemaje? Unless. Unless kama labda kama tutakaa hadi saa 10. Vinginevyo. Safi sana. Tumpigie makofi tafadhali. Mwingine akawa anasema kudraw ni kutoa pesa kutoka kwenye kiotomotela au mashine zile za kuweka na kuwekua fedha maarufu kama ATM. Lakini kuna balance, hii inajulikana ni salio. Naam. Kiotomotela si mashine zile za kuweka na kuwekua fedha. Ni mashine zile za kuweka na kuwekua fedha, automatic teller machines maarufu kama ATMs. ATM zile ndio tunaita mashine za kuweka na kuwekua au kiotomotela. Anasema let's say, kuna mmoja alikuwa na sasa let's say kwamba BAKITA wanachukua hatua fulani. Kwa hiyo ndio bora tuseme kwamba BAKITA. Lakini kuna nyingine hapa nimeona direct, hiyo ni moja kwa moja, bondi walishasema. Lakini kuna chips, nimeona chips, na wengi humu tunapenda sana kula chips, na pengine labda kwenye chamcha chips zitakuwepo leo. Kwa hiyo chips tunasemaje? Vibanzi eh? Hapo mmepatia. Ni vibanzi. Mimi huko kwetu tulikuwa tunaita vibwedo. Kwa hiyo ni vibanzi. Lakini kuna neno lingine hapa nimesikia options. Kwa hiyo hapa utaamua labda kuna unachukua options gani? Ile options. Hapa una opt kitu gani? Unaona? Tunasemaje? Una hitiari. Sawa? Utahitiari, yani utaamua kwamba nende Mwanjelwa au nende stendi kuu. Tuko pamoja? Una hitiari. Zingine ni maarufu nadhani kwa sasa. Zingine na zilikuwa za mtaalamu yule wa benki kudeposit, lakini kuna app. Anasema kwa mfano anatumia app yangu hii inaitwa program tumizi application au app. Ni program tumizi au kitumizi kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Na moja ambayo na mimi imenishinda na naomba niiache kama kwa sababu maprofu wetu wapo humu na wataalamu wote tuko humu, wanahabari na wataalamu wa lugha wote tuko humu. Jana wakati mshereheshaji namba 2 akiwa anasherehesha alisema tutakwenda pale kwenye chamcha. Tukifika kwenye chamcha pale tusio na wasiwasi, tutakuwa na kuponi zetu, lakini tutakuta buffet. Nataka mniambie buffet ni nini kwa Kiswahili? Mimi imenishinda na ujanja wangu wote na ushititi wangu wote. Kwa labda wazee wetu humo na wataalamu watatuambia ile buffet, ule mchanganyiko wa vyakula tofauti tofauti pale, kwa Kiswahili kizuri tunauhitaji. Mwisho kabisa, tutakapokwenda pale kwenye kupata chamcha, ni vizuri ukimaliza kula ukachukua vitu viwili. Cha kwanza, chukua kimbaka kwa ajili ya kumbakua vinyamanyama vitakapokuwa vimebaki. Lakini kwa sababu wengine watatumia mikono, Itakuwa imepata maji maji, basi chukua mkokonoo, sawa eh? Usije ukachukua tishu wala usije ukachukua toothpick. Asanteni sana.
Mwana Majlis, karibu tena katika majlisi yetu ya Kiswahili adhimu, Kiswahili fasaha na Kiswahili aushi. Leo tuna jambo murua sana tunataka kufahamisha. Kwa kweli tunataka tukumbushe matumizi ya neno fariki. Watu wengi wamekuwa wakituuliza, anasema tunasikia mtu amefariki dunia. Sasa je, kuna kufariki dunia au kuna kufariki kwa aina yote? Nataka tukwambie, majlisi inakufahamisha kwamba hapana, kufariki ni kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio maana mtu akifa anatoka katika uso wa ardhi anakwenda katika maisha mengine kwa mujibu wa dini zetu. Kwa hivyo kufariki ni kuhama kutoka sehemu moja nyingine. Yuko mwanafunzi alihojiwa, kaulizwa, bwana wewe mbona huji shule? Akaambia mimi nimefariki. Wazee wakacheka. Mwisho akawajibu, ambia mimi nilikuwa nimehama na baba, tumehamia mji mwingine, ndio maana hamnioni shule. Kwa kufariki ni kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Marafiki zako wangapi wamefariki katika maeneo mbalimbali? Karibu katika Majlis ya Mshititi. Asante sana. Mwana Majlis, karibu Majlis ya Mshititi Daktari Ahmed Sovu, ili uweze kunufaika na matumizi bora ya lugha yetu adhimu na fasaha na aushi ya Kiswahili. Leo tunakukumbusha matumizi ya makosa yaliyozoeleka hasa katika neno hili maarufu sana. Mfano, tumeona katika sherehe au hafla mbalimbali au katika mkutano, unasikia sasa labda washereheshaji, unamsikia mshereheshaji anasema sasa natumia fursa hii kumsimamisha labda kiongozi fulani bin fulani, lakini yule kiongozi anakuwa katika hali kama hii, anakuwa katika hali ya kukaa. Sasa kilugha, kwa dhati ya lugha, mtu anapotoka chini pale alipokuwa amekaa anainuliwa, anainuka kama ifuatavyo. Kwa hiyo tunamuomba mheshimiwa fulani ainuke, alafu akishainuka ndio anakuwa katika hali ya kusimama. Kusimama kwa kawaida kama hivi ninavyotembea, nikitembea kidogo, moja, mbili, tatu, mtu akaniita jina langu, hapo ndio nitakuwa nimesimama, nitakuwa katika hali ya kusimama. Kwa hiyo mtu akitoka chini, basi tunamuomba kumuinua ili aje azungumze na hadhira, na akishainuliwa ndio atakuwa katika hali ya kusimama. Usikose majlisi ijayo, tunakukumbusha matumizi fasaha ya lugha ya Kiswahili. Mshititi Daktari Ahmed Sovu. Asante sana.